Mwanangu,
Mama.
tumepata pigo kubwa sana, maana Mfalme Makuana alikuwa mtu bora sana katika ardhi yetu hii ya Nemele. Ana kila aina ya sifa.
Sana.
Tulikuwa tunaishi naye kama wote wana ardhi ya Nemele, lakini yeye alikuwa mfalme.
Sikiliza mama yangu. Yaani si wanakijiji tumesikitika sana, kwa sababu mfalme alituhamasisha sisi vijana, alikuwa na uwezo wa kuja kutuhamasisha kwamba kilimo kwetu yani iwe ni ngao yetu.
Hey.
Yani hata siamini.
Mimi nakwambia sijui nisemeje, sijui tumpe sifa gani ambaye yeye hajaifanya.
Yule alikuwa mtu wa watu, yaani anatusaidia.
Ndiyo,
Ukienda na shida yako ukimwambia anakusikiliza.
ndio hapo naposema mimi kweli sasa limetukuta. Sasa hata sijui tutampata nani atakayekuwa mfalme katika ardhi hii ya Nemele kama Mfalme Makuana.
Yani lakini mama, mfalme si ana ndugu?
Kweli ana ndugu, ana babake mdogo Jengua na mjomba wake Msisiri.
Kati ya hao anaweza akatokea mmoja wa kusema halisi.
Huwezi ukajua, kwa sababu kuna wazee waliokuwa wanaishi na mfalme. Basi tuombe miungu itusaidie tumpate mfalme kama mfalme wetu wa ardhi ya Nemele Makuana.
Lakini mama Dodo hata akichaguliwa hawawezi kulingana sifa na za mfalme.
Hapo ndo nilipokuwa napangojea mimi kweli kabisa.
Uchumba wetu huu mimi nimeufurahia sana. Na mimi nahisi katika wazee wenzangu wote wa kijijini hapa, mimi ndio nimeonyesha mfano katika malkia wote wadogo.
Eh.
Tokenza bababu amenihadithia kwamba hajawahi kutokea mfalme ana malkia mdogo kama wewe.
Kama ya kuona siku hiyo.
Ah! Siku hiyo mimi ndio nitajiona ndio mtu katika watu wote duniani hapa. Ah, subutu. Hafu kweli.
Mm.
Mama yupo?
Ah, mama ameenda shamba.
Ameenda shamba eh?
Eh.
Unajua mimi na desturi, wewe mimi ni mchumba wangu, hatutaki tuonane kwa macho hivi. Hivi tunaibiaibia tu.
Sasa kumbe unajua ulivyokuja kukaa hapa.
Sasa sikupenda.
Wivu.
Ah, sasa kwa nini siwe na wivu? Wivu ni dalili za kupenda. Umeelewa eh?
Shauri yako eh.
Umeelewa malkia?
Nimeelewa.
Sema ndio mfalme. Umeelewa malkia?
Si bado.
Ah, tayari bwana wewe.
Au
Hii si bado tu kutawazwa tu.
haya ndio mfalme.
Na mimi kwenye ufalme wangu hakuna kesi za kijingajinga. Unaelewa? Mambo yote wazee wale ndio wanayamua. Lakini ikifika kwangu mimi maamuzi tu. Mimi maamuzi yangu hapana mchezo bwana. Tandikwa watu bakola pale.
He? Sasa unachapia nini watu watu? Na wakati marehemu mfalme Makuana alikuwa na roho nzuri, mkarimu, hata mashambani kule saa nyingine anawapeni mbegu. Yaani alikuwa na roho nzuri sana. Sasa huyo tena waanze kuwachapa watu wa watu.
Unajua upole ukizidi sana nao na dhambi. Yule alikuwa mpole sana, sasa sio mimi. Mimi nitakuwa na hukumu watu ni bakola tu, viboko tu. Ah, acha bwana. Eh? Lazima nionyeshe mapenzi bwana. Mtu kutawaliwa na mke wake sio limbwata, nikupenda.
Haya, onyesha.
Odi odi odi, binti.
Karibu, karibu.
Asante asante. Naona mnalima.
Karibu.
Asante. Ete nikusaidie mama.
Utaweza babu?
Ah, sikiliza binti. Kwa nini nisiweze? Ameweza mfalme wetu Makuana. Wakati Makuana mimi ni mpwa wangu yule. Nishindwe mimi? Mimi naweza kabisa mimi. Makuana mpwa wangu anazaliwa namuona. Na mama yake toka nitoke na akaweza kuwasaidia watu kulima. Nishindwe mimi? Mimi naweza. Lete nikusaidie. Kidogo tu. Nikichoka si nitakwambia.
Haya, kama utaweza.
Asante asante. Ah, basi wewe nenda kapumzike kidogo pale.
Haya.
Haya. Hey.